Wamewaingilia kinyume na maumbile. Nuru, tutengeneze vipeperushi. Haruni, niambie tuandikeje? Chap chap, tunahitaji mawazo kama hayo. Niambie chap chap. Kesho faster tuna print hizo hivyo vinani. Yaani sasa hivi inatakiwa tukipata idea tu, tunaifanya right on the spot. Tukipata idea yoyote ambayo tunajua kabisa itatutuliza sisi, itatuingiza mzigoni kuweza kukomboa nchi yetu, tunaifanya dakika hiyo hiyo. Tunaandikaje vipeperushi? Kesho naifanyia kazi. Nikitoka tu klasi tu papa, naandika mwenyewe. Afu tutatuma hela iprintiwe. Tutatuma hela viprintiwe, karatasi ziprintiwe. Tunataka kila mtu afahamu kwamba Tanzania tumeumia. Tunaandikaje vipeperushi hivyo? Tunataka Dar es Salaam nzima vipeperushi vizagae. Tokomeza mafisadi Tanganyika. Ni mafisadi hawapogo tu. Hii nchi inaniuma gani kama vile yani ukasema mimi ndo baba wa taifa. Inaniumiza mno. Yani deep down it kills me. Telling you. Afu nawaza saa ingine.
Mani kaka Nuru,
Naam.
Yani nilivurugwa muda ule, nimekuja mara ya kwanza naona mbona hamna sehemu ya kuomba request, kumbe kuna game na nilikuwa sijui, mimi nikajua watu tuishaanza nondo tayari. Jamani, naombeni muendelee kunifollow.
No, pale
Nina followers 700 sasa hivi, bado followers 300. Muendelee kunifollow guys.
watu 191 kama hujamfollow nani One Love, naomba tumfollow. Twendeni. Twendeni family. Let's go. We can do this. Yaani hii serikali, jana naombeeni kitu. Yaani serikali imejaa ufedhuli. Imejaa ufedhuli. Ukifuatilia historia ya viongozi wa nchi wengi ni mashoga pia. Wewe niambie, hiyo laana tunaiepukaje? Hiyo laana tunaiepukaje? Kama rais ni msagaji, wabunge atakuwaje? Hiyo laana tunaepukaje? Alafu unakutana na watumishi wa Mungu wanasema, kuna mwingine anakuja anasema eti ninaona Samia akiwa rais mpaka huyu baba ni tako nini? Huyu MWAMPOSA tako eh? Unajua kuna vitu vinakera sana eh? Yaani MWAMPOSA umedisgrace utumishi wako. Ulianza vizuri sana. Lakini shetani ameshakuchukua, amekuvaa pap. Na anguko lako ni kubwa sana. I'm very sorry kwa watu ambao unawaongoza. I'm very sorry kwa watu ambao unawaongoza. Karibu maandishi ya Kichina, karibu.
Asante sana Kanolvas, nawashukuru sana ndugu zangu pia wabunge mlioko katika hili bunge, nawashukuru sana jamani. Yote yaliyoongelewa na Kanolvas ni mambo ya kweli kabisa ambayo yapo na yanaendelea katika taifa letu. Taifa limekuwa katika janga zito na taifa limekuwa katika aibu ya hatari kuliko kawaida, kwa sababu tukiangalia hata hotuba ya jana iliyokuwa inasomwa, huyo ni kiongozi eti tunamuita tuna rais katika taifa letu. Yaani anasoma hotuba, yani ukimsimamisha yeye na mtoto ambaye anasoma shule ambayo iko Tanzania private leo, anasoma darasa la pili, wakisimama pamoja, yule mtoto anaonekana analitumia vizuri jukwaa na ataisoma vizuri ile hotuba aliyoisoma kuliko maneno aliyokuwa anayaongea. Na wakati huo yale maandishi, kumbuka, anayasoma yameandikwa kwenye karatasi. Hebu niambieni wasikilizaji kuhusu vile vinavyojadiliwa na huyu mtu anayeitwa kiongozi kwa ajili ya taifa la Tanganyika. Ni jinsi gani anazidi kutuzalilisha sisi Watanganyika katika taifa letu.
Anasoma vitu vya ajabu ambavyo tukizingatia wazi hiyo mikakati na mikataba mingine anaizungumzia hapo ni mikataba ambayo ni ya rais ambaye alishakuwa ni marehemu na alishasahaulika tayari. Hata kama anakumbuka ni kwa yale aliyoyatenda katika taifa. Leo anasimama kwa ajili ya kwenda, yani yote anatafuta namna ya kupata misaada. Amekosa pa kukimbilia, amekosa pa kukanyaga, anatafuta ni namna gani ataweza kupata zile hela za kubagaza ovyo, kwa sababu tayari yale mayai ya samaki zeluzelu pamoja na maji ya friji yanyweki nyumbani. Sasa hivi yakiingia yanaingia, ili yaingie kwanza anakaa chini anatafakari nafanya nini ili kuyanywa haya maji ya friji nayo mayai ya samaki zeluzelu. Zile pesa za bure za kuchezea zimepotea. Kwa hiyo anazidi kutengeneza mitalo kwamba namna gani mitalo yake itanyoka ili aweze kuzidi kuziingiza zile pesa. Sasa tuambizane ndugu zangu, ni jinsi gani ambavyo taifa letu lipo katika hali mbaya, taifa letu linazidi kuaibika na kubagazwa ovyo mbele ya umati. Tunazidi kuonekana kuwa ni waajabu kuliko kawaida. Yaani huyo ni kiongozi form 4 failure, alafu anakwenda kusimama kwenye majukwaa anaowaongoza ni watu kama akina Nuruvaz wanatoka katika taifa kama hilo. Huyo ndo rais wao. Akisimama unahojiwa sehemu, rais wenu ni nani? Wanasema rais wetu bwana anaitwa Samia. Ni aibu hata kumtaja rais wa taifa lako kutokana na yale yanayoendelea, kwa sababu anaposimama popote ni aibu, inatisha. Unabaki kujiuliza. Yaani kuna wakati hata ikitokea bahati mbaya umeitwa sehemu ukakutana na hotuba kama hiyo na vitu kama hivyo wanavichanganua, unaona aibu kusimama. Unajiuliza, nasimama nitaongea nini, nitasema nini? Ni aibu kubwa ndugu zangu. Sasa tunarudi pale pale kwenye pointi yangu ya kila siku. Tunafanya nini? Tunasubiri nini? Kwa sababu kadiri siku zinavyozidi kwenda yanazidi kuibuka mambo ya ajabu ajabu ya kutuvuruga na kujikuta tunashindwa kuelewa ni nini tunakoelekea, ni wapi na tunafanya nini. Tunazidi kuchafuliwa zaidi usiku na mchana. Tuonekana kuwa ni watu wa ajabu kweli wa Tanganyika. Kama kiongozi tu mkubwa, yani kiongozi mkuu katika taifa ndo yuko hivyo. Yani anaposimama katika kutoa hotuba zake au kusoma, yani mambo anayoyasoma ukiangalia unabaki unasikitika. Niambie, taifa liloenda kusoma yale makaratasi yake aliyokuwa anasoma jana, sasa hivi inatutafakari vipi sisi Watanganyika pamoja na kiongozi tuliye naye? Ni aibu. Taifa la kwanza ambalo linaweza kumsimamisha kiongozi ambaye yani haelewi chochote, hajui anachokifanya, yani anaenda tu ni kama limbuzi zezeta taira mwenda wazimu, yani hajielewi, takataka mtupu. Shetani mkubwa amesimama mbele za watu anaongea, hana hata wasiwasi. Mwisho wa siku anakosolewa bila aibu, anakosolewa pale, unasikia anasema hili jitu linajitambua kweli, taira zezeta hili. Wajua huyu Jezebeli alikofika sasa hivi, hii yote ni mikakati ya kutaka kutuuza sisi pamoja na kila kitu kilichopo ndani ya taifa. Ni ujinga na upuuzi. Kwa hiyo mikakati tunayoipanga tunapasa kuinuka na kutembea na ile mikakati, tusiishie kwenye majukwaa. Tunapopanda kwenye majukwaa kupanga mikakati na kupiga nondo zetu, tuna madarasa ya mikakati. Tunapotoka kwenye vyumba vya mikakati, utekelezaji barabarani, kwa sababu serikali tulionayo hii serikali haramu ya wenda wazimu, mashetani, ndugu zangu, ni serikali ambayo haisikii. Yaani kusikia kwake mpaka ione vitendo vimeanza kutokea. Ameuawa mbunge, ameuawa diwani, ameuawa wenye viti kadhaa, wameuawa wa chama chao, wenye viti wa CCM pamoja na askari na wanajeshi wameuawa humo humo. Hapo wataanza kuelewa kwamba kumbe kweli Watanganyika wako serious na wanahitaji kulikomboa taifa lao. Wana uchungu juu ya taifa lao na bado hawajapoa juu ya damu za ndugu zao zilizomwagika tarehe 29. Lazima waelewe, lakini bila hivyo kuinuka kuingia barabarani, mimi na uhakika hawa watu ni wapumbavu na ni wapuuzi. Watatusumbua, watakuwa wanatafuta kila mbinu. Tunapopanda na hili kwenye podium, tukishuka na wao pia wanakuja na plani yao mpya. Nini kifanyike sasa? Tunaokutana katika vyumba vyetu vya siri, tunazo plani na mikakati tupo nayo. Sasa mikakati tunayoipanga inatakiwa kutembea sambamba na haya majukwaa yanavyopanda kila siku kuzungumza. Tunapotoka kwenye mikakati ya utekelezaji ufate mitaani. Tutalikomboa taifa, lakini bila hivyo taifa hatuwezi kulikomboa. Tukikalia nondo na maneno ya kila siku kwenye majukwaa, tutazidi kutiana hasira na kukumbushana vitu vingi. Dakika za mwisho, Watanganyika ni watu wanaofuata upepo.
Leo tunazungumza hapa, tunapanga mikakati, wakisimama kesho au enda wazimu, mashetani, takataka, mua au wasiofaa katika taifa, wakisimama wanakuja na mkakati, kesho tunachinja mbuzi 800. Watanganyika wanainuka wote, wanaenda kula mbuzi nyama tena. Tunazidi kulogwa tu mmoja baada ya mwingine. Mwisho wa siku ni nani atakayeingia barabarani? Tunazidi kuwapoteza wapambanaji katika taifa kwa ajili ya kuvuta muda. Nini kifanyike ndugu zangu? Maana ni aibu mpaka leo tunavyozungumza hapa tumekuwa na viongozi wa ajabu. Makonda mtoto wa Kolomije leo amekwenda kuiongoza Arusha. Anajua changamoto za watu wa Arusha wanapitia wakati gani mgumu katika ile Arusha. Changamoto za enzi na enzi za pale Arusha anazijua. Baba Levo ni kiongozi wa Kigoma, makazi yake ni Dar. Anajua changamoto za watu wa Kigoma. Mwisho wa siku atatoka Kigoma, atakwenda Kigoma, akifika atachinja ng'ombe na mbuzi, wanajaa na kula wali, hawana muda, wamesahau. Wakati huo taifa linazidi kuteketea. Leo wameuza hazina ya taifa, kinachofuata kuuzwa ni nini? Baada ya hazina ya taifa kuuzwa, nini kinakwenda kuuzwa sasa hivi? Maana hizi ni plani juu ya plani. Wameuza hazina. Tukumbuke kwamba kuna kitu sasa hivi wapo wamekaa chini wana plani kukiuza, ili baada ya kuwa tumewaondoa madarakani, wameondoka na kuiachia nchi, watuache tukiwa mikono mitupu. Na ndiyo maana ya chama cha CCM kipo kimkakati katika serikali. Mkakati wenyewe ndo huu wa kuhakikisha wanauza kila aina ya rasilimali ambazo wanajua ni mali kwa ajili ya Watanganyika, ya kuja kuwasaidia kesho na kutuacha mikono mitupu. Wakaleta mfumo wa vyama vingi, maana yake ni kwamba wasije wakakosa ile misaada kutoka nje, ila ni mkakati tu, hakuna cha mfumo wa vyama vingi wala nini. Na ndio maana wanang'ang'ana usiku na mchana, watawala wawe ni wao peke yao, hawako tayari kuachia madaraka. Wanajua wakiachia leo, tukawapiga leo, tukawaondoa madarakani, kesho hii misaada wanaipata wapi? Hata hawa mamluki walionao watakuja kugeuka, watakuwa upande wetu. Wakiwa upande wetu watatibua siri zao nyingi. Mwisho wa siku zile rasilimali ambazo wameziwekeza hata nje tutazigundua. Tukishazigundua tutakuwa na kiongozi mwenye hekima na busara, mwenye uelewa na utambuzi mzuri na hofu ya Mungu, yuko tayari kusimama na kupigana kuhakikisha rasilimali na haki zote za Watanganyika zinarejea katika taifa lao. Watabaki na nini? Kwa hiyo wanachopigania wao, na ndio maana wako tayari kutuua, kutumaliza wote tuishe, lakini hawako tayari kukiachia kiti, maana wanajua ni nini kinapata baada ya kuwa wameondolewa madarakani. Sasa je, ni nini kinafanyika sasa hivi? Tunasubiri mpaka tuone kwamba wameuza kila kitu, mpaka chupi tunazovaa waje, unasimama barabarani askari unakutana hii chupi umeivaa umeitoa wapi? Ndio tuinuke tuingie barabarani? Ndio tuinuke kutekeleza mikakati tulionayo? Tuacheni kwenda na upepo. Watanganyika ni watu wa ajabu kweli. Sasa hivi tu mtu tayari ashakuwa anapoona jambo lolote lile, Diamond kaposti nini, utakuta like za kutosha, comment za kutosha. Juzi tu tumemaliza kuboycott, miezi 6 haijaisha, leo tushaanza kufuta kumbukumbu. Kwa nini tunapelekwa na upepo wa ajabu? Tutembeeni na mikakati yetu. Mikakati yetu sisi ni kuhakikisha tunalikomboa taifa. Kuna timu yetu tupo nayo. Kama timu yetu inasema sisi timu yetu na jeshi letu ni TFF, basi tunainuka na jeshi letu la TFF, tunaliunga mkono, tunalisapoti kwa nguvu kubwa na kwa kuwekeza chochote kile. Hakika tu tuhakikishe kwamba ukombozi katika taifa la Tanganyika unapatikana, iwe kwa panga, kwa kisu, kwa jembe, kwa shoka, iwe ni kwa kinyesi, mkojo na chochote kinachowezekana, kwa kuvaa mabomu na risasi na bunduki, tuingie barabarani tukalikomboe taifa. Huo ndio utaratibu. Sisi kama wazalendo tulichokipitisha kwamba hiki ndicho kinafaa. Kama kweli TFF ndio tumeipitisha inafaa kusimama pamoja na sisi, tusimameni katika TFF, tusapoti jeshi letu na timu yetu, tuhakikishe hii serikali tunaiondoa. Tusiposimama tukaiondoa hii serikali, ndugu zangu, ndio hiyo tutasikia dakika 2 leo Mwabukusi bana katusaliti. Tunaondoka na upepo wa Mwabukusi katusaliti, afu dakika za mwisho tunatoka kwenye focus. Mwisho wa siku ni nini? Wao wanapiga zile pointi kubwa, kwa sababu wakishapiga hizi pointi kubwa, Mtanganyika jinsi alivyo huwa anaangalia kama Mwabukusi amepigwa, amekubali kusalimu amri, mimi ni nani niende mbele? Endeni nyie mkafe. Tunasubiri nini? Tunasubiri nini? Tunatakiwa kuinuka sasa hivi tukalikomboe taifa.
Tutaendelea kupaza sauti mpaka lini, hali ya kuwa bado watu ambao wana cheni kubwa ya watu nyuma yao wanazidi kununuliwa usiku na mchana? Wanapozidi kuona tumezidi kuwa ni watu wa stori nyingi, nondo nyingi kila siku, mwisho wa siku mtu anakaa acha tu nipokee milioni 100 nikalale ndani. Maana sasa tunaongea tu hapo, mwisho wa siku nazidi kufa na njaa na kulia, nifanyeje? Tunawapoteza wapambanaji, tunawapoteza watu ambao wako tayari kutusapoti katika hizi harakati kufikia malengo. Nini kifanyike? Turudini kwenye chumba cha mikakati, mikakati ikawekwa mezani. Baada ya kuwekwa mezani mikakati, tunaingia barabarani kwa kishindo kulikomboa taifa.
Share live. Somebody share live. Naombeni tuko watu 243. Naombeni kila mmoja chukua nafasi hii. Kama unanisikia, chukua nafasi hii. Naomba share live. Nataka kuona watu wakishare live hapo chini. Watu wote 238. Hata kama wewe ni UVCCM, share live, waite matondogoso wenzako. Kila mmoja share live. Nataka nione reposted hapo chini. Everyone. Alafu naomba mu follow account ya One Love, watu wote tu follow account ya One Love. Afike buku ile enze tu nani, tuendelee. Kila mmoja share live. Share live, kila mtu. Share live, tap screen. Share live, tap screen. Share live, tap screen. Yes, like that. Share live, tap screen. I want to see people sharing. If you are just joining, tafadhali share live, tap screen. Kama una join, share live, tap screen. We can do this. Tutaka tufike 50K, safi. Okay, malizia nani, malizia ndugu yangu dakika moja.
Mimi naamini kwa hayo machache niliongea, tumesikilizana, tumeelewana na tumekwisha kujua ni wapi tunaelekea na nini tunatakiwa kufanya. Cha msingi nisitumie muda mwingi sana kwa ajili ya kuwanyima uhuru na nafasi watu wengine wanaohitaji kupanda juu kuchangia. Tuendeleze kuingia katika majukwaa yetu tulioko comment section, tujitahidi sana kuwafollow watu walioko juu kwa sababu ya ulinzi wa akaunti zetu. Hizi akaunti zinashushwa muda na wakati wote ule. Atashushwa Nuruvaz, tutaelekea kwa nani kama tutashindwa kuwa na umoja? Mzalendo wa kweli hafundishi kutaptapu, kushare live wala kumfollow mtu hapa juu. Ndugu zangu, hem, tuonyesheni uzalendo kama jinsi ambavyo tunaonyesha uzalendo kwa Simba na Yanga. Tunaonyeshaje uzalendo kwenye vitu vingine vyote vya ovyo ovyo. Tuonyesheni uzalendo, tuwafollow watu walioko juu ili kusudi live ya Nuruvaz inaposhuka, mimi na followers wa kutosha, niko tayari kumpa Nuruvaz akaunti yangu ili kusudi mapambano yaendelee. Tusilale ndugu zangu, tupambaneni, tuwafollow wenzetu walioko juu, tushare live, lakini pia tusisite na tusiogope kupanda juu kuleta michango yetu mezani. Michango yako ni ya muhimu sana kwetu, kwa sababu tunapopata mchango wako tukakusanya na wa kwangu na wa mwingine, tunaweza tukaunganisha tukapata wazo moja lenye nguvu ambayo itatupelekea kuifikia ile safari kuu ya mafanikio. Ndugu zangu, Tanganyika, jukumu na hatima ya ukombozi wa taifa la Tanganyika iko katika mikono yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja, tukashirikiana, tukawa kitu kimoja, lazima tutalikomboa taifa na ushindi huko nje nje tunauona tena ndani ya dakika chache.
Shukrani sana.
Asanteni sana, nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia. Pia mnisamee niliyowakwaza ndugu zangu. Shukrani, makabidhi maiki.
Jali. Mimi nikibonyeza. Okay guys, nani tunahitaji kwa kuwa tunaingia barabarani tena. Agenda ni kuingia barabarani. Nisikilizeni. Sikilizeni. Hatuna njia nyingine ya kukomboa nchi zaidi ya kuingia barabarani. Whether they need it or not. Njia nyingine hakuna. Nimesema hivi, ndo kwanza sisi tumejaribu mara mbili. Wenzetu walijaribu mara 21, sijui mara 22. Hamwezi niambia kwamba tuna excuse ya kutokuendelea kujaribu. Hatuna sababu ya kuacha kuendelea. Tunarudi barabarani. Agenda ni kurudi barabarani. Ikipatikana idea yoyote unaisema, tunaifanyia kazi. Kuna mtu amesema ametoa wazo la vipeperushi, lakini naona ni amekuwa ni kama moto wa mabua. Na nikamuuliza tuandike nini, amenyamaza. Tunahitaji mtu ambaye anatoa wazo. Mimi nimeona ile wazo ni productive. Toa wazo, tutalifanyia kazi. Mimi niko tayari kuprint kesho hizo nani hivyo vipeperushi. Tatafuta mtu ambaye atavitembeza, ujumbe uwafikie mpaka serikalini kwamba tunachohitaji ni hichi na hichi na hichi. Ndo harakati hizo, ndo harakati hizo. Kama tunaweza tukaenda kwenye live za watu wanatingisha makalio, unakaa pale unatunani, sio zaidi sana wakakomboa nchi. Alafu baadaye ndo ukaenda kuangalia hizo live za watu wanatingisha makalio. Ukishakuwa na hela. Sasa wewe sasa hivi maisha yako mabovu, bado unaenda unapata bando hilo hilo, alafu unaenda kuangalia dakika kadhaa unapoteza. No. Hakuna. Kuna hawa watu hawahitaji tena amani.
Do you think wanahitaji amani? Watu ambao wanaingizia ndugu zetu nani miti sehemu za siri wanahitaji amani hao? Polisi ambao wanalipwa kupitia kodi zetu sisi wanahitaji amani hao? Sare wanavaa kupitia kodi zetu sisi wanahitaji amani hao? Kama sio ni wauaji au ni nini? Wanahitaji kuuliwa tu na wenyewe. Msengi karibu. Naomba nikushushe ndugu yangu apande mtu mwingine. Msengi karibu. Ukisikia taharuki ujue ndio. Yaani tunaandaa taharuki. Taharuki ambayo nitakuwa tuiandae sasa hivi ni ambayo Samia akisikia masikio lazima wamwashe. Taharuki ambayo tunatakiwa tuandae sasa hivi. Mahali popote unaponisikia nani Trump, taharuki tunayotakiwa kwa sasa hivi kutengeneza sio taharuki ya kitoto. Ni taharuki ambayo ni taharuki kweli. Sio taharuki ya kijingajinga ya kitoto ambayo haieleweki. Taharuki ambayo inatakiwa kuandaliwa ni taharuki ambayo itasisimua. Ushasikia unasema msiba umefana, nataka kusikia msiba umefana. Hicho. Msengi karibu.
Asante, asante Nuruvani. Ninachopenda kusema mimi katika hizi harakati zetu, watu tunapaswa Watanzania kuwa na uchungu na taifa letu na uchungu na maisha yetu sisi. Mimi leo nilikuwa natembea mtaani hapa naonyesha mazingira, nilikuwa live nikawa naonyesha watu mazingira jinsi gani maisha ya Tanzania yalivyo magumu na mabovu. Yaani mtu hawezi hata kuweka security light kwenye nyumba yake kwa sababu ya kuhofia gharama ya umeme kwamba unit zitaenda. Yaani nyumba nyingi unapita mtaani hazina security light ya nje. Watu wanaweka taa kwa ajili ya chumbani kwake, sebuleni, basi nje ni giza. Yaani unaweza ukapita mtaani labda ukasema hizi nyumba zote hazina umeme, kumbe watu wana umeme lakini wanashindwa kuweka taa kwa ajili ya usalama wa nyumba zao kwa kuhofia tu hivyo.
Bro, nisikilize. Haya matatizo yote na
Kwa hiyo
Msengi, hayo matatizo yote tunayajua.
naam,
Nisikilize, hayo matatizo tunajua. Nataka utuambie tunafanyaje. Sikiliza, kuhusu matatizo ambayo tunayo Tanzania, tunayajua, tunayo matatizo.
na ndio maana nilikuwa nataka kukazia sasa katika sehemu hiyo. Sasa sisi tunashindwaje kuwa na uchungu wa maisha kama watu wanatukadilia sisi maisha, wanatupangia cha kufanya, wao wanajimegea sehemu kubwa. Kwa nini sisi tuendelee kuwa kulizika na hali tulionayo hii, na wakati kuna watu wananufaika na nchi yetu kwa yani kilaini tu, na wakati sisi tunaendelea kuwa na maisha magumu? Cha msingi sasa, hizi harakati ambazo sisi tunazifanya, watu ambao tayari wana icon, yani kwamba tunasema wanajulikana, wao ndo wawe nembo ya kusambaza ujumbe kwa ajili ya watu kuhamasisha kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Unajua sisi mimi naweza nikawa nawaambia watu wachache watano wangapi kulingana na uwezo wangu, lakini kuna watu wale ambao na wao wanakuwa wananyongea, sijui kwa sababu wanaona kama watu hawachukui action. Lakini kwa tukio lililotoka tarehe 29 Oktoba, kwamba watu wengine wanakuwa kama na ganzi na wanatamani kwamba kweli kiamke tena, lakini sasa nani anakuwa naomba watu ambao tayari wana power, wanajulikana, wanaonekana, waendelee kupush hili swala. Yaani mimi nina uchungu sana. Yaani mimi hata nikikutana na polisi huwa natamani ningekuwa na bomu la kurusha, yani kwenye nipite kwenye ile gari lao wanaopandaga wale wanaokaa wazi na warushie nyuma pap, alafu walipuke, mimi niendelee na safari zangu. Yaani natamani, yaani na hasira mpaka huwa na kila napata hasira sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mimi natamani kurudi tena Lodi. Sasa tunarudije? Mimi nilikuwa na shauri watu kama kina Nuruvani na wengine ambao wenye power waongezeke kwa ajili ya kuamsha watu, na watu ambao pia tulikuwa tunatamani ambao wana uwezo wa kuweza kushawishi watu waongezeke, waendelee kusema, kwa sababu hata ukinyamaza tayari wewe unashaonekana una ushawishi. Heche alikuwa ndani kakamatwa, hana kuhamasisha hata maandamano, lakini mwisho wa siku watu wanampakazia ndio yeye kahamasisha. Kwa hiyo hata ukinyamaza sasa hivi wao watakufuata tu, ili mradi tu wewe tayari ulikuwa na jina, unaonekana tayari una ushawishi, watu wanaonekana tu wewe kama ulikuwa kimya. Kwa ni heri uhamasishe watu ili watu waelewe, na zaidi watoke wafanye mapinduzi ili mambo mengine yaendelee. Hata ukinyamaza bado watakufuata tu wale watu, kwa sababu wanakujua wewe una ushawishi, unaonekana kwamba ulikuwa na vikundi pembeni. Kwa hiyo mimi ushauri wangu bwana, lazima turudi, hatuna njia nyingine. Na naomba pia tuendelee kuwaunga ndugu zetu ambao wameamua Kuanzisha jeshi letu, na nilikuwa natamani wasiendelee kusema ni jeshi la uhaini, wao wajiite ni jeshi la ukombozi, kwamba kama walivyokuwa Nyerere walianzisha vikundi, walianzisha mara timu za mpira kwa ajili ya kumtoa mkoloni, na sisi tunaamua kutengeneza njia hizo kumtoa mkoloni mweusi. Hayo ndio mawazo yangu, huo ndio ushauri wangu, turudi tena. Asante sana kwa kunisikiliza.
Shukrani sana Msenge. Tunahitaji tukipata wazo tu. Mimi nahitaji watu wanifuate inbox wanipe mawazo tunafanyaje? Sijui unanisikia? Tutalifanyia kazi kila wazo sasa hivi ambalo tunalipata, tukigundua ni productive, tutalifanyia kazi. Kwa sababu haiwezekani, yani haiwezekani tukaendelea kwa nani? Kuwanyamazia hao wauaji na wakati wanaua ndugu zetu. Haiwezekani. Sio sawa wala sio sahihi. Sio sahihi.
Halo blaza.
Nani, ngoja kwanza bro, kuna watu walifika hapa kabla yako. Siasa ni maisha, karibu ndugu yangu.
Asante. Mimi naomba ni suggest wazo la kwanza. Tunahitaji kuleta taharuki ambayo hususani wakati wa usiku, jambo ambalo linatakiwa kufanyika kwa sababu hawa watu wameshagundua kwamba
Amkomba andika hivyo vitu au nani au nani.
tukienda kwenye maandamano
Uko very serious sasa hivi.
mchana, wanatupiga na risasi. Sasa nini cha kufanya? Cha kwanza lazima tuorodheshe mali za wana CCM ni zipi katika maeneo yetu, tuzitambue. Kikwete anamiliki mali gani? Samia anamiliki mali gani?
Yes.
Abdu anamiliki mali gani? Mafwele anamiliki kitu gani? Kitu gani ukikishika kwake kitaleta madhara kama yeye ambavyo anatufanyia? Balozi anayesapoti CCM anamiliki kitu gani katika huo mtaa? Kama ni usiku, edha kama kwa mfano kama ni message unaandika kikaratasi, unampa machaguo mawili, ama nchi au uendelee kumsapoti Samia. Hivyo tu unarusha, kama ni usiku, rusha kwenye geti lake pale ndani, mwaga hiyo peperushi ndani. Hiyo taharuki ya kwanza. Unampa option mbili. Tena unamwandikia na deadline,
This is what we need to hear.
unamwandikia na siku ya mwisho kabisa. Either acha kumsapoti Samia, either endelea uone ambacho kitakutokea. Yaani unampa matisho, kwa sababu saizi imefika wakati lazima tuzungumze lugha ambazo hawazitaki. Sawa?
Exactly.
Ukiandika hivyo vipeperushi hata 10 ukavirusha tu, sio lazima urushe mchana, usiku unaweza ukapita tu ukarusha kwenye geti lake, hata nje hapo, mwaga hata vitatu vinne vitano visambae hapo, ili ujumbe upatikane.
Eti siasa ni maisha. Tunashindwa kitu kama hicho, kitu kidogo kama hicho.
Unaona kuna vitu ambavyo
Kuandika tu ujumbe na kutupa. Nani ambaye atakaye kuona?
na hii zoezi linaweza likafanyika usiku nchi nzima. Sio upange muda gani, wewe mwenyewe unajua muda kwamba huyu muda ni muda gani, hivi na hivi na hivi. Rusha. Ukigundua kwamba kuna nini, wana kamera wana nini, unaweza ukatumia njia zingine za kuweza kujifunika wasiweze kukuona. Kama ni kanisani kwa MWAMPOSA, make sure pia unampa ujumbe, mwambie mzee, wiki ijayo hatutaki baada hapo. Ukipuuzia utaona kitacho. Yaani tunatakiwa tutengeneze namna ya ujumbe kama huo, kama uwezi, wengine wanaogopa na vitu kama hivyo. Hiyo ni ya kwanza. Kitu cha pili, hawa watu lazima tuende nao jino kwa jino kama ulivyosema. Unaweza ukanya hata mavi kwenye mfuko ukarusha, ukachukua tafuta hata choo ambayo kina nani takataka, chukua hata takataka, debe la takataka, rusha kwenye nyumba ya chawa yoyote pale. Yaani hiyo unampa tu ni warning kwamba tunakupa onyo. Hiyo ni ya kwanza. Kitu cha pili, maandamano ambayo pia yanabidi yafanyike ni maandamano ya kuweza kugusa rasilimali zao. Mfano, unajua Mafwele anamiliki duka. Hilo duka linashindwa nini kuungua usiku?
Eti.
Weka kimafuta, rusha hapo, endelea na biashara yako. Usisimame te pale. Maduka 10 yakiungua ya mwana CCM ambaye anasapoti ujinga, ya Mafwele ambaye anasapoti ujinga. Kesho yake wakaamka wakakuta kwamba huku kule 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 kule. Nakwambia hivi, lazima na wao watakosa amani ambayo